Na hadithi zinazoeleza fadhila ya kufanya nikah misikitini hazikuthubutu. Labda katika msikiti kwa mfano watu wamefanya nikah msikitini, ingawa bora zaidi iwe sehemu ambayo si msikiti. Watu wafikiria ni ubora iwe msikitini, lakini hakuna ubora kufanya nikah katika msikiti, bali tuweza kusema katika hali ambayo tulionao sisi, bora mtu aifanye kwenye sehemu ya nyumbani kwake ama sehemu ya holi, kwa lile fujo linalopigwa ndani ya misikiti baada ya watu kufanya nikah, lile fujo na kutochunga hurma na heshima ya msikiti, basi mtu bora kae mbali kuliko kujitia kwenye dhiki. Na hadithi zinazoeleza fadhila ya kufanya nikah misikitini hazikuthubutu, bali baadhi ya wanawavyuoni wakataja kuwa ikiwa itakuwa ni jambo limechukuliwa ni ada, yaingia kwenye nini? Albid'a, yaingia kwenye uzushi. Ikiwa mtu ana nikaha isimami mpaka iwe msikitini, si lazima. Ahyana ikiwa itatokea sawa, haina tatizo lolote, lakini kiubora usiseme kuwa ni bora pale. Sehemu yote waweza kufanya nikaha. Tunasema kuwa katika asri tunaoishi ambao watu hawana heshima na misikiti, mpaka yafikie imamu wa msikiti pengine kushika maiki, jamani tukumbukeni tuko msikitini, watu kwa fujo ndani ya msikiti, ama hamuone ya mambo yafanyika. Kwa badala ya hizi balaa zote hizi, mtu akasema basi mimi nafanya kwangu nyumbani, jazakallahu khairan, hujakosa fadhila kwa jambo kama hili.